Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Hapa bwana, kuhusiana na hii video ambayo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, na watu wanasema kwamba eti Hamisa yuko anatega wanaume, mara wao Hamisa kalio lake alitingishiki gumu sana kama kokoto. Wengine eti oh sijui ni nini, kwa kila mmoja amezungumza lake. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together hapa tuweze kutazama hapa maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini kuhusiana na hizi video ambazo mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambako hapa huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto hapo yuko anatega bwana wa mtu, anasema kwamba dada anahangaika sana huyo. Huyu akaja akasema hapo tu ndo tunaposhindwa kuwa na maendeleo wa Tanzania, kwa sababu kila ambacho mtu anakifanya watu mnakiona kama ni kwa sababu ya kitu fulani. Naona bwana kwamba Hamisa Mobetto akifanya kitu fulani watu wanaona kama amefanya kwa sababu ya kitu fulani. So hapa anasema kwamba hapo tu ndo waga wa Tanzania tunashindwa kuwa na maendeleo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba na wewe mtege, na wewe mtege, maana tuko nchi huru, hakuna wa kumpangia mtu maisha. So kama ukiona Hamisa Mobetto anatega bwana wa mtu, na wewe mtege. Kwa sababu tuko kwenye nchi huru, hakuna mtu ambaye anampangia mtu maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba anahangaika kuliko wewe. Anasema wewe ndo unahangaika, unamuhangaikia. Sijui kakukosea nini, toa unafiki wako hapa. So huyu hapa anasema Hamisa anahangaika, anahangaika kuliko wewe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anaongea vibaya kwa kwamba unaongea vibaya kwa mwanamke mwenzio. Anasema kwamba hata hauna adabu, stupid woman. Alichokiandika nadhani sio Mtanzania. Anasema kwamba au unaongea au unaongea. Alichokiandika haya bwana. By the way, ndo hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba na wewe katege, kwani kizuizi ni nini? Kila mtu anamiliki dash yake. Anasema kwamba mwenyewe uzuri hazini na mtu. Kwamba uzuri hazimi kwa mtu. Okay. Kwamba bwana kila mtu anamiliki kitu chake mwenyewe. Kwa hivyo kama mwenzako anatumia kukitegea watu, na wewe pia atumia cha kwako kukitegea pia vile vile. Kwa sababu kwamba yani mtu jamani asifurahi na vipenzi vyake eti anatega watu. Akaja akasema pia kwamba mwacheni ahangaike, mimi kwamba mwacheni ahangaike, tunampenda lakini kwamba bwana mwacheni ahangaike hivyo hivyo, lakini watu wanasema wanamkubali kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba bi mzuri kweli wewe. Akaja akasema hangaika na wewe kama ni kazi rahisi. Ani akaja kimoja kucheka, Miss Ted akaja akacheka, Sabri akaja akasema Mariamu akaja kimoja love. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kila aliye ni follow na kuni DM anapata kapata ile video. Okay. Akaja akasema kwamba we naye acha mambo ya kumsema sema bwana, hauishiwi tu misemo. Akaja akasema what is your problem? Huyu akaja akasema kwamba mdangaji tena, kwa sababu kwamba mbona clip ya zamani vipi tena mwenzetu? Anajiita Samira lakini sio clip ya zamani. Kwa sababu kwamba kakwambia kuwa anahangaika. Jamani mbona nyie mnamsakama sana? Anajiita Biho. Huyu akaja anasema kwamba anajiita ana create, anasema kwamba apunguzeni makasiriko kenge nyie, na mlale mkue. Huyu akaja akasema kwamba watoto ni baraka. Huyu akaja akasema kwamba jamani mlaleni basi, kwa sababu kwamba kalio kubwa ila halitingishiki. Kalio kubwa ila halitingishiki. Watu wanasema hivyo kwamba eti Hamisa Mobetto Kalio lake kubwa ila litingishi. Mwingine akaja akasema umbea tu kuoga. Anasema kwamba mbona video ya muda, kwa nini uiposti sasa hivi? Kama umekosa umbea si ulale. Huyu akaja akasema kwamba hata darasani tulisoma historia. Sio vibaya kuposti picha za zamani. Huyu akaja akasema hapana, hizo video kaziposti jana bwana. By the way, hizi video sio za zamani, bali kaziposti siku ya jana kwenye Snapchat yake akienjoy yeye pamoja na watoto wake. Akienjoy pamoja na watoto wake kwenye ma swimming pool huko na nini. Siku moja moja sio mbaya. Anajiita Esther akaja akasema kwamba leo mbona kalio limekuwa dogo. Karisha akaja akasema kwamba litakuwa na linakupwa na kujaa. Linakupwa na kujaa. Ndio maana leo naliona dogo, kesho naliona kubwa. Esther akaja akaweka emoji za kucheka. Vani akaja akasema kawaida ya madanga wa town hapo ni mitego inatengenezwa. Ukiingia kichwa kichwa unaweza kuwa baba wa kuhudumia hiyo familia. Rehema akaja akacheka. Huyu akaja akasema kwamba umeona mwaya, yani wengi wanapoteza hela vibaya sana. Kwamba bwana Hamisa Mobetto hapo ni anatumia ujanja wa town, ujanja wa mjini, kuhakikisha kwamba anaingiza wazee fulani kwenye mifumo. Eti hapo ukienda kichwa kichwa unakuwa baba wa kulea hiyo familia. Kwa unatakiwa uende kwa makini kweli kweli, uende kwa tahadhari. Uende kwa kujua kabisa kwamba hapo bwana lolote chochote kinaweza kikatokea muda wote alafu kikanuka. Haya bwana. Au yakaja akasema kwamba umeona mwaya anasema wengi wanapoteza hela vibaya. Merudia comment huyo. Yakaja akasema umbea tu kulala. Huyu ni Farida Eliud. Biho akaja akaweka emoji za kucheka. Promote akaja akasema kwamba ametegwa, kwamba ametegwa umeona, au kierere tu, mtu asifurahie na wanaye jamani, period.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.